Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa wewe ambaye umekata tamaa na maisha kwa sababu umetafuta tiba kila sehemu, kila upande umekwenda. Umeenda mpaka Sumbawanga huko, umekwenda mpaka Nairobi huko, umekwenda Mombasa huko, Malindi. Umeambiwa nenda kuna mzee mmoja atakusaidia, lakini bado mambo yamekuwa mazito. Kuna sehemu umekwenda kutafuta tiba, umekwenda kuogeshwa makaburini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tena umekuogeshwa ukiwa uchi wa mnyama. Mtu anakuambia kwamba una mikosi iliyopitiliza, mwingine anakuambia sio umechukuliwa kivuli. Mwingine anakuambia sio wewe una jini mahaba, ili kulitoa jini mahaba mpaka nikuingilie, yani mimi na wewe tukutane. Ndio hilo jini mahaba litatoka, mpaka ukakimbia ukamwambia wewe mshenzi wewe. Yaani uniingilie mimi ndio tu jini mahaba huyo, ukaona kabisa huyo mganga ni tapeli, mshenzi, ana tamaa za kimwili. Yaani umepita kila sehemu. Umeambiwa sehemu nyingine unaenda kuogeshwa kwenye mlima huko, unapoenda kupelekwa kwenye mlima unakuogeshwa uchi wa mnyama. Kwa sababu una shida umekwenda umekubali, lakini bado mambo yamezidi kuwa mazito. Wewe ambaye unafanya kazi, una miaka 5 uko kazini, lakini hakuna kinachoeleweka. Mpaka pesa ya kula unakosa. Wewe umefungua biashara, sasa hivi biashara ina miezi 10. Toka ufungue biashara yako ndo mambo yamezidi kuwa mazito. Kila siku mtaji unakata, unauza, lakini sasa ukija kupiga hesabu hela yote imekata. Ukitaka kwenda kuemea mzigo mwingine, pesa yote ya biashara haionekani. Wewe ambaye una mahusiano, mahusiano yako umekuwa heleweki. Ukipata mwanaume siku mbili tatu, mwanaume kakubadilikia. Mwanaume anakuambia mimi sikutaki, sikuhitaji. Hamjagombana, hujamfanyia chochote. Wewe dada ambaye unatamani ndoa, mpaka leo una miaka 10 katika mahusiano, lakini ndoa hakuna. Ukimwambia mwanaume swala la ndoa mnaanza kugombana. Maisha yako ndio yamekuwa hivyo hivyo. Wewe una kampuni zako, lakini kampuni mwanzoni zilikuwa zinafanya vizuri, lakini sasa hivi unawaza kufunga kampuni zako. Ulikuwa unapata wateja nje na ndani ya nchi, lakini sasa hivi wateja wote wameshakata. Wewe ambaye una mwanaume ambaye mwanaume huyo kashaondoka, lakini mpaka leo mwanaume huyo umemhangaikia sana kuweza kumrejesha. Yaani umehangaika kila sehemu, umekwenda kila sehemu, kwambia kwamba si una mkosi, si una visimo, si utachinja mbuzi, si utachinja kuku, si utatakiwa uchukuliwe kitu gani. Umekwenda sehemu umefanyia vitu vingine vya kishirikina vya ajabu ajabu, lakini mpaka leo ndo mambo yanazidi unga, yaani ndo matatizo yanazidi kila siku, kila kukicha. Mpaka unajiuliza hivi mimi nina shida gani? Mimi nina tatizo gani? Mbona mambo kila siku yanazidi kuzidi unga? Yaani matatizo yanazidi kila siku. Wewe ambaye mwanzoni ulikuwa unapata pesa, yani kwa wiki milioni 5, milioni 6. Ukimwambia mtu shida yako basi huyo mtu anakutekelezea jambo lako. Lakini sasa hivi ukiwa na shida yako ukimfuata mtu atakuahidi, alafu mwisho wa siku atakuzimia simu, ukimpigia simu tena hana habari na wewe. Sasa wewe unahitaji kumrejesha mpenzi, unahitaji kurejesha mahusiano yako, unahitaji kuondosha mikosi, unahitaji kufungua njia zako za kibiashara, yani upate wateja katika eneo lako la biashara. Unahitaji kuvuma katika sehemu zako za kazi, unahitaji kurejea kama ulivyokuwa mwanzoni. Yani mwanzoni ulikuwa unapendwa na watu, ulikuwa unakubalika. Ukimwomba mtu shida basi ukiwa na jambo lako ukamfuata mtu basi hilo jambo lako linatimiziwa. Lakini sasa hivi imekuwa ni mtihani. Sasa unachotakiwa kwanza upate dawa ya Kisukuma. Hii dawa inaitwa Italigula. Upate Italigula ambayo imewekwa na vizimba vyake. Humu kuna vizimba vimeingia, humu kuna gamba la nyoka, lakini pia humu kuna kamba, humu kuna ajiroto, humu kuna msekela, humu kuna mzutwe, humu kuna kiandama kimechanganywa, humu kuna jiroto, humu kuna mkumbula. Kuna vizimba vingi ambavyo vimeingia katika dawa hii. Ukishapata dawa hii utachukua pamoja na chumvi mawe. Ukishachukua na chumvi mawe hii utatumia kukoga. Utaoga ndani ya siku 7 mpaka siku 21. Utatia nia zako juu ya matatizo yako. Kama ni eneo lako la biashara, basi tumia kudekia katika eneo lako la biashara. Hakika utaona ajabu kubwa sana. Hii ni mujarrab, yani ni mujarrab sana. Wabillahi tawfiq.